Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, nimekuja tena hapa kwa ajili ya kuambia madrasa yetu hii ina jumla ya wanafunzi 95, walioko msafuni ni 35 na walioko katika juzuu ni 60. Pia tulikuwa na changamoto ya vitabu, mfano fiqhi, sira, babu, aljadidu, hidayati pia inajulikana kama ahkami. Tulikuwa tunaomba msaada wa majuzuu, misaafu na vinginevyo kama hivyo chaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena ambayo nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nipo Kichangachui, hapa kunaitwa Madrasat Jihad karibu na TANESCO. Nimekuja kwa lengo moja tu la kuja kuzungumza na baadhi ya wanafunzi na ustazi wao kwa lengo moja tu, kutokana na changamoto walizokuwa nazo. Madrasat Jihad imeanzishwa si muda mrefu na ina wanafunzi wengi, lakini changamoto kubwa wanazokumbana nazo ni nyingi. Walimu mwenyewe ataeleza na wanafunzi, lakini kwa ufupi mimi nikizielezea, kama unavyoona hapa nilipo ni kwenye mlango, lakini mlango huu hauna chochote, yani ni kuna tu mlango tunasema njia ya kuingia. Wanafunzi wanaosoma humu kwanza wanakaa chini, hakuna mabusati. Mbali ya kuwa hakuna mabusati, hakuna sakafu. Tunaweza kusema kungekuwa na sakafu kama simenti na chochote, hata zege ngumu kidogo, kungekuwa na at least, yani wanaweza kukaa chini bila chochote. Lakini kwa vile ni watoto wana jitihada na lengo lao kubwa kufuata elimu ya Mwenyezi Mungu, basi wanakuja humu wanasoma, hakuna kikalio chochote, wanaishi yani kama vile wanavyotoka nje barabarani, unatembea barabara ya vumbi, ndo madrasa hii ilivyo. Lakini changamoto nyingine, ubao. Tumeona ubao uko chakavu, japokuwa madrasa haijaanzishwa muda mrefu, lakini naamini kwa hapa nimekuja kwa lengo moja tu ambao mnatuangalia kwa, tunasema amali njema ni zile tunazozitanguliza tukiwa hai ama tukifa, kuna zile amali zinazojiendeleza na hatuwezi jua nani ni mwisho wake. Na sadaka njema huanzia nyumbani na sadaka njema hutolewa kwa wenye uhitaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana ndugu jamaa, marafiki wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, karibuni kuwasaidia hawa watoto ili waweze kujifunza vizuri na zaidi na zaidi. Wanafunzi wenyewe wameelezea changamoto wanazokumbana nazo, lakini na mwalimu ameeleza. Wasikilize na watazame, alafu tutaweka namba chini kuweza kuwasaidia. Asanteni na karibuni.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mwalimu wa madrasa Jihadi Kichangachui Mafia. Tunaomba Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, madrasa yetu ina changamoto mbalimbali mpaka sasa hivi. Kwanza tunakaa chini, hatujawa na uwezo wa kuweka simenti wala mabusati hatuna. Ili darasa ni jipya na tumeliandaa hili darasa, nafikiri takribani sasa hivi lina mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo tuna changamoto ya bati juu hatujamaliza, tuna changamoto ya choo, tuna changamoto ya madirisha pamoja na milango. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wenzetu na wasiokuwa na Waislamu mtusaidie chochote mtu atachokuwa nacho ili madrasa watoto hao wasome. Wanyama wanaingia ndani humu ya madrasa kwa sababu tatizo la milango hakuna. Wakiingia wanyama wanamwaga vinyesi humu, wanakojoa mikojo. Wanafunzi wakija asubuhi tunatoa vinyesi tunaweka nje, lakini bado vinyesi vinakuwa vijatoka kwa sababu tunakaa chini, hatuna sehemu za kukalia. Na kwenye nani mchanga huwezi ukanyoa ukazoa mkojo ukaisha. Kwa hiyo tunatupa tu mchanga wa juu, lakini bado tunakalia vile vinyesi. Kwa hiyo tunaomba msaada Waislamu na wasiokuwa Waislamu mtusaidie kwenye hili, kuanzia bati, chochote mtu alichokuwa nacho. Ana uwezo wa mlango, ana uwezo wa bati, ana uwezo wa simenti mfuko mmoja, basi tunaomba msaada huo ili watoto hao waisome dini ya Allah. Allah atawalipa kwa hilo ambalo mtatusaidia inshallah. Kwa hilo
Ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu ili nitoe changamoto zetu katika madrasa yetu hii, Madrasatul Jihadi. Tuna changamoto mbalimbali.
Changamoto ya kwanza, hatuna mabati katika madrasa yetu. Huwaga mvua ikinyesha tunanyeshewa na mvua. Mfano tukija asubuhi tunatoka saa 4, tukija mchana jua linatuchoma. Changamoto nyingine pia hatuna vikalio, tunakaa kwenye michanga, kwenye mawe kama hivi. Changamoto nyingine pia hatuna madirisha wala milango. Changamoto kubwa nyingine pia hatuna choo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunaomba mtusaidie changamoto zetu hizo, Mwenyezi Mungu atawalipa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Changamoto zinazotukuta wanafunzi wa chuo cha Jihad Thalith ya kutokosa kuwa na mlango usiku, wanyama wakija humu, kwa mfano mbwa wanakunya, wanaacha vinyesi. Asubuhi wanafunzi tukija tunakalia, kwa hiyo vinyesi inakuwa sio vizuri kukalia, ni uchafu, tunatakiwa tutoe. Tukiondoa vinyesi, saa nyingine wanakojoa, najisi inakuwa haijatoka kwa sababu hatuna maturubai, tunakaa chini. Naomba ndugu zangu Waislamu tusaidie maturubai, tukalie, mabati, busati. Mungu atawalipa.